Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mpango si kwa ajili ya baa tu. Tuna mpango wa kuhakikisha Dar es Salaam inafanya kazi masaa 24. Rais ameshatoa maelekezo ya kwamba Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, na hatuwezi kuwa jiji la kibiashara kama watu wanaenda kulala. Lakini nilisema ya kwamba tuna airport Terminal 1, tuna Terminal 2, sasa hivi tunategemea kwenda kwenye Terminal 3 ambayo ina takriban abiria milioni 6. Ukijumlisha unapata mpaka karibia milioni 10. Maana yake watakuwa wanaingia na kutoka yeza usiku au mchana. Tuna bandari yetu, Rais ameamua kuipanua ili mpaka na meli kubwa ambazo zilikuwa zinashindwa kuja Tanzania zipate kuja. Ongezeko la meli kubwa ni ongezeko la mzigo, na maelekezo yashatoa ya kwamba wafanye kazi masaa 24. Sasa tuna wafanyakazi kwenye mkoa wetu, lakini pia tuna tatizo la foleni kwenye mkoa wetu. Kama masaa ya kufanya biashara ni machache, maana yake masaa ya kuzalisha ni machache, na jambo linalopelekea wananchi kukosa hata muda wa kwenda kufanya shopping. Assume mtu anayemaliza kazi benki anatoka saa 11 au saa 12 kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, na Jumamosi anaishi mpaka saa 10 ndani ya ofisi yake. Huyu muda wa shopping anaukosa. Kwa mpango wa serikali ya mkoa, mimi na rasi wangu na timu yetu ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa ni ya usiku na mchana. Hasa ziko changamoto ambazo tunahangaika nazo kuzitatua. Mojawapo ni kuwa na security light kwenye maduka, lakini pia wafanyabiashara wa kuwasihi wafunge kamera. Kwa si muda mrefu tutakutana na wafanyabiashara wote wenye maduka, wenye shopping mall na wenye bar, ambapo tutakubaliana kwa pamoja, na nina uhakika hautazidi mwezi wa pili tutakuwa na tamko rasmi la kuhakikisha Dar es Salaam ni usiku na mchana. Nenda Kariakoo saa 4, saa 5, saa 6, kafanya manunuzi yako, nenda zako airport, safiri. Na itawapunguzia pia gharama wananchi wanaotoka mikoani na nje ya Tanzania, kwamba anaweza akaja kwa siku moja akafanya manunuzi yake mpaka saa 4, saa 5 na mwisho wa siku akarudi zake airport kuelekea kule anakotaka kwenda. Kwa hiyo lipo na litatekelezeka, na tumeongea ongea sana mipango, nafikiri umefika wakati wa kuamua. La pili ni swala la fukwe. Fukwe zetu tunazo nyingi, japokuwa bado tuko kwenye changamoto ya kuzitambua. Na fukwe ni sehemu mojawapo ya utalii mkubwa. Ukianzia Kigamboni, kuanzia pale unapovuka daraja kwenda kote mpaka Pemba Mnazi ni eneo la fukwe. Ukianzia Ilala, kuanzia pale feri ukaja mpaka hapa Salenda, ukaingia Kinondoni na kwenda mpaka Ununio, zote hizo ni fukwe. Kwa kweli mpango tunao, na kama mnakumbuka hivi karibuni nilimwambia Mheshimiwa Rais tumeshakamilisha feasibility study, tumeshaandika mradi mkakati wa kuhakikisha tunaanza kuijenga Coco Beach. Na Coco Beach nataka niisimamie kwa sababu ni Coco Beach ya kihistoria na Mheshimiwa Rais amerudisha kwa wananchi. Kwa hiyo itakuwa na phase kama tatu. Kutakuwa na eneo la wananchi wa kawaida, kuna eneo la wananchi wa level ya kati, na mwisho kuna eneo la matajiri. Na kutakuwa na michezo yote. Na tumeshaomba takriban ya bilioni 11.9 ambayo tunategemea ndani ya mwezi huu au mwezi ujao tutatangaza tenda kupitia manispaa yetu ya Kinondoni na hatimaye kufanikiwa kuanza. Kwa Coco Beach itakuwa moja ya fukwe ya mfano, lakini zitafuata zingine maeneo ya Kigamboni na zitafuata sehemu zingine kama eneo la Ununio ambapo tuna imani kabisa kwamba zitaendelea kuongeza utalii, lakini pia kuwapa Watanzania wanaoishi Dar es Salaam maeneo ya kupumzika na kurelax. Kuna eneo jingine la mgambo kupungua. Ni swali limeulizwa na uchafu unaongezeka. Kwanza, uchafu ni asili yetu na tabia ya uchafu tumeivaa wote, na kiukweli Watanzania tunaoishi Dar es Salaam ni wachafu, na kila hatua inayochukuliwa na serikali tunapambana kutafuta sababu ya kukwama. Tumeenda kwenye madaraja mengi. Mheshimiwa Rais tangu alipoelekeza kufanya usafi, tumepambana hapa mkoani kutafuta kila aina ya mbinu, lakini kila mbinu tunayoileta Watanzania wanaoishi Dar es Salaam wanatafuta vikwazo, ni kuonyesha jinsi gani walivyo wachafu. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini Dar es Salaam bado ni chafu, waulize wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam, kwa nini wewe ni mchafu?
Ya mgambo ilikuwa ni hatua ya mwisho, kama sehemu za kusema basi asiyefuata sheria tumlazimishe kufuata nini? Sheria. Matokeo yake nyinyi wenyewe waandishi ni mashahidi. Tuna mgambo zaidi ya 2000 na kitu waliokuwa mtaani. Mgambo mmoja amekosea, wawili watatu, mnaandika mgambo wa Makonda wapiga. Kama vile wewe swala la usafi sio la kwako. Leo mnakuja kuhoji eti mgambo wako wapi? Mmewaondoa nyinyi wenyewe. Kwa kutaka kujua mgambo wako wapi, wahoji wale ambao kwa wanaandika ovyo dhidi ya hatua walizokuwa wanachukua. Sasa tena mnarudi, oh, chafu zimejaa, taka zimerundikana mtaani. Ni nyinyi wenyewe jiulizeni, mnataka kuondoka kwenye dimbwi la uchafu au mnapenda kuishi katika mazingira ya uchafu? Maamuzi yako kwenu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na ukiamua wewe mwenyewe binafsi kuanzia kwenye nyumba yako, utabadilisha mazingira ya nyumba, mwisho wa siku mtaa utabadilika, mwisho wa siku kata itabadilika, na mwishowe mkoa wetu utabadilika. Lakini kama hutaki kubadilika mtu mmoja mmoja, Makonda hawezi kuja kukuwekea mgambo, kukukamata hapo ulipo kama wewe hutaki. Mathalan, mnawashuhudia watu wanatupa taka, hata hamwezi kusema. Watu wengine wanamiliki magari, wanaonekana ni wastaarabu, wamevaa tai, wamevaa na mawigi, lakini ndio wanaoongoza kwa kutupa taka barabarani. Anafungua kioo chake cha gari anatupa. Sasa Makonda hawezi kuwa everywhere, lakini nyinyi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuna uwezo kwa kila pahala na kuhakikisha jiji letu limekuwa safi. Matokeo ya kikao chetu cha TRA, Wizara ya Fedha, BOT, takwimu, ofisi ya takwimu ya serikali, manispaa, ni kwamba tunakwenda kwa fezi. Fezi ya kwanza tumekaa watu wa ndani, kikao chetu cha ndani. Fezi ya pili inayokuja tunaifanya siku ya Ijumaa, ambapo tumeamua kualika wadau wa nje. Tumealika vyuo vikuu vyote vinavyohusu mambo ya fedha, maana yake ikiwa mambo ya kodi, ikiwa mambo ya finance, ikiwa ni mambo ya uhasibu, ikiwa ni mambo pia ya marketing, tumeinclude na watu wa ardhi. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumetafuta hata firm ambazo zinafanya ushauri wa mambo ya finance. Lakini tunategemea pia kualika wadau mbalimbali wakiwemo na watu wa private sector. Wanakuja kufanya nini katika mkutano wetu ule? Mambo matatu ambayo tumeyapanga. La kwanza, wanakuja kutuambia wapi hatufanyi vizuri kama mkoa kwenye ukusanyaji wa kodi. La pili, wanakuja kutuambia wapi ambapo wanafikiri tunaweza kubuni vyanzo vipya. Lakini la tatu, wanakuja kutuambia namna gani tunaweza kutengeneza mazingira endelevu ya uwekezaji na mwisho wa siku tupate kodi nzuri ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunategemea kufanya siku ya Ijumaa na itakuwa ni asubuhi katika eneo letu la hoteli ya Serena pale. Kwa hiyo Rasi ameendelea na kufanya communication za internal kwa ajili ya kualika wale wadau, na sisi tutakuwa na watu wote wa taasisi zote kuhakikisha kwamba tulioko mle ndani, kama ni TRA wakisema wale wataalamu wetu na sisi tunachukua, kama ni watu wa manispaa wakisema wataalamu wetu tunachukua. Lakini pia ziko sheria ambazo tunahisi zimepitwa na wakati, watakuja kutuambia namna gani pia wanafikiri tuboreshe. Fezi ya tatu itakuwa sasa sisi tunachukua mawazo ya watu wa nje na mawazo yetu ya ndani, tunatengeneza maazimio ambayo tutakuja kuyatangaza hadharani ya kwamba sasa mkoa wa Dar es Salaam umejipanga hivi na tutakwenda kutekeleza hivi, na mwaka wetu 2019 kama alivyomwahidi Mheshimiwa Rais siku ile pale tunapopokea Airbus ndege yetu uwanja wa ndege, namna ambayo tumejipanga kuhakikisha 2019 ulikuwa ni mwaka wa mapinduzi na Dar es Salaam iendelee kushika namba moja ikiwa na matokeo makubwa zaidi ya kodi. Nafikiri nitakuwa nimemaliza kwenye preamble.
Bado kuna swala la maji safi uunganishwaji.
Sasa shida yenu nyinyi huwa hamna, inawezekana kwenu ndio hamna maji leo. Lakini katika mkoa uliopendelewa kupata maji, fedha ya maji, na nyinyi mnakumbuka 2015 uchaguzi wa Mheshimiwa Rais Magufuli alipokuwa na mkutano wake Jangwani pale, wakati anaomba kura alisema moja ya kero kubwa iliyokuwepo ni maji. Na nyinyi waandishi wa habari, kama hii habari inawapita basi kutakuwa na shida kufikishia wananchi kule. Sasa hebu acheni zile ambazo mmetumwa, chukueni ya kwangu. Tumepewa zaidi ya bilioni 518 katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha tuna maji. Na tulikuwa na upungufu mkubwa wa maji. Sasa hivi tunazalisha zaidi ya lita milioni 504. Kiwango kikubwa ambacho hatujawahi kukipata tangu historia ya nchi hii iundwe. Na zaidi ya yote tuna matanki makubwa matano. Na kila siku naelezea, na siku ile wakati tunazindua library kubwa pale Afrika Mashariki na Kati, University of Dar es Salaam, nilieleza yale matanki.
Na yale matanki yapo kwa ajili ya kusaidia kupoza maji, kwa sababu spidi ya maji ya kutoka Ruvu juu na Ruvu chini ni kubwa kiasi kwamba ikienda kwenye majumba ya watu yanaweza kapasuka. Na matanki yale nimesema yameshakamilika asilimia 94. Na yale yanakwenda kuwaunganishia wananchi katika maeneo. Lakini nenda kuanzia wilaya ya Ubungo, pita wilaya ya Kinondoni na pati ya wilaya ya Ilala, utapata historia ya mafanikio makubwa ya maji. Kigamboni tumeimba tuna visima 20 vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 200. Na sasa hivi kupitia DAWASA kwenye internal source wanatenga zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuanza kutandaza mabomba ili pati ya Kigamboni, pati ya Temeke kwa maana ya Mbagala na pati ya Ilala kwa maana ya Gongo la Mboto, Chanika waweze kupata maji. Na sio hivyo tu, nikafika hatua nikatangaza, kama wewe mwandishi kupata hii inakuwa ni kwa sababu mwandishi lazima uwe wa kwanza kupata. Nikatangaza kwamba mwananchi ambaye hana pesa ya kulipia puo wakopeshe. Jamani, kama hii hali bado hujaipata kuna shida. Na wananchi wamekopeshwa maji na wengine wanaendelea kuunganishiwa kwa mkopo, watakuwa wanalipa taratibu. Sasa nategemea ni wapi ambako upo. Kama mkoa nje ya Dar es Salaam kwa siwezi kusemea. Lakini kwa wananchi wangu tunaendelea kuhakikisha kwamba wanapata maji na jitihada zinaendelea kuonekana. Na sasa hivi ukipita hata baadhi ya maeneo mengine tunaunganisha. Sehemu ambazo kuna changamoto ya maji tunaanzisha visima kuhakikisha kwamba wakati maji ya mradi mkubwa yanakuja, lakini visima vinapatikana. Kwa hiyo maji tunayo, kazi iliyopo ni namna ya kusambaza hayo maji. Jamani, niwaambie niliwaletea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.